Kwanza niseme tu kwamba tuna mradi ambao tunautekeleza Bwawani kama walivyosema wataalamu. Huu mradi hapa ni wa kilomita 3, unahusisha kwa mtaa tu wa Bwawani, unahusisha ujenzi wa kilomita 3 za barabara ya lami, lakini na mitaro pamoja na njia za kuondoshea maji kama hii moja ambayo inatekelezwa hapa hivi sasa. Eneo hili wote tunajua tabaka la maji liko juu sana, na kwa hiyo mvua ikinyesha kidogo tu imekuwa ikisababisha adha kwa wananchi wengi sana. Hapa kuna zaidi ya kaya 300 na wote maana yake wanaathiriwa na tatizo la maji. Sasa kuanzia wiki iliyopita baada ya mvua kuanza, tuliona kuwepo kwa hii changamoto, tukaona tuahirishe kwanza kazi za msingi kule kwenye maeneo ya barabara, tuanze kutengeneza mitaro ya kuondoshea maji. Lakini changamoto ni kwamba wananchi walikuwa wamefunga maeneo yote. Sasa tulianza mazungumzo na wananchi ambao wanakaa kwenye eneo ambalo lilikuwa liko chini na lina uwezo wa kuondosha maji ambayo yalikuwa yana shida. Tunawashukuru kwanza wale wananchi ambao wamejitolea maeneo yao bila kulipwa fidia, bila kuomba chochote na bila masharti, kuruhusu mfereji upite kwenye makazi yao kuanzia hapa tulipo na nyumba mbili pale mbele ambazo na wao wameridhia kuvunjwa kwa maeneo ya kuta za nyumba zao kwa ajili ya kuruhusu mfereji. Kwa hiyo kazi ya kwanza ilikuwa ni kuzungumza nao, wameridhia, na sasa tunakwenda kutekeleza mradi, na kama ulivyoona mkandarasi katuambia ndani ya siku 7 atakuwa ameshaweka miundombinu ya kutolea maji kwa sababu ya uharaka na uhitaji na umuhimu wake, kwamba wananchi sasa hivi mvua inavyoendelea wanaendelea kupata shida. Kwa hiyo kwanza niliona nieleze hili. Huu mradi ni mradi wa gharama kubwa. Unatumia zaidi ya bilioni 6 za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na fedha hizi zimeletwa kwenye mtaa mmoja tu. Hii ninachozungumza, hiyo bilioni 6 zimeletwa kwenye mtaa mmoja tu wa Bwawani kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara, mitaro ya kutolea maji na kutengeneza mazingira rafiki ya makazi ya wananchi wa Bwawani. Tunaishukuru sana serikali kuu kwa kuona umuhimu huu. Tunamshukuru sana rais wetu kutoa bilioni 6 kwa ajili ya barabara na miundombinu ya mtaa mmoja tu. Sio kazi ndogo. Tuna mitaa 106 kwenye wilaya ya Kinondoni. Ukichukua bilioni 6 mara mitaa 106 unaweza ukaona kwamba ni mzigo kiwango gani ambacho serikali imebeba, na kwa sababu ni wajibu inatekeleza ili wananchi wake wajishughulishe na shughuli za maendeleo badala ya kuhangaika na mambo mengine haya ambayo serikali ina wajibu nayo. Mimi nitoe wito sasa kwa wananchi. Tumetengeneza mitaro mizuri, tunaendelea na ujenzi. Tunajua kuna changamoto ya huduma ya maji kwa sasa wakati shughuli hizi za ujenzi wa miundombinu hii zinaendelea, lakini ni kwa sababu tunaendelea kurekebisha miundombinu yote ili ikae kwenye mifumo ambayo inawasiliana, mifumo ambayo itawezesha kurahisisha utoaji wa huduma. Tuwaombe wawe na subira, katika kipindi kifupi tutarejesha huduma zote za msingi kama tunavyohamisha nguzo na kukata kwa muda umeme na maji pia tumekata kwa muda. Wakati huo tutaendelea kuweka miundombinu vizuri na kuirejesha huduma hiyo kwa wananchi.
Naitwa Mhandisi Leopold Runji, meneja wa TARURA Manispaa ya Kinondoni. Kinachofanyika kwa sasa ni kutengeneza mtaro utakaowezesha kutoa maji yote eneo la Bwawani. Tunayo milango mitatu katika eneo hili, lakini huu ni mlango mkubwa unaotegemewa kusevu zaidi ya wananchi kaya zaidi ya 300. Tunashukuru mradi huu wa DMDP, kati ya miradi ambayo imebuniwa na Wizara ya Mama TAMISEMI, na sisi kama TARURA ni wasimamizi wa mradi huu, tutasimamia na kuhakikisha kazi inakamilika vizuri.
Mimi naitwa Mkirewe Tungaraza, ni mratibu msaidizi wa mradi wa DMDP katika manispaa ya Kinondoni. Mradi huu unaotekelezwa katika eneo la Bwawani ni miongoni mwa miradi ya DMDP inayotekelezwa katika manispaa ya Kinondoni. Na mradi huu uko katika fungu la 6, wanaita package 6, na mkandarasi anayetekeleza anaitwa CRSG. Mradi kwa ujumla una gharama ya shilingi bilioni 18.75. Kwa hiyo na unatekelezwa katika mitaa miwili. Hii Bwawani ambako tunapaona sasa hivi mkandarasi anaendelea na ujenzi wa mifereji, lakini pia na sehemu ya Mwinjuma. Kule amekwisha tekeleza barabara, amekamilisha, anaendelea pia na mifereji. Kwa hiyo kwa hapa changamoto kubwa ni namna ya kutoa maji kutoka kwenye makazi ya watu na kuyapeleka katika barabara ya Bagamoyo, alafu baadaye Yataingizwa kwenye mifereji mikubwa inayopeleka baharini. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama mlivyoona mkandarasi ameanza kazi yake. Tunategemea hii sehemu ya kwanza aliyoanza kutekeleza ndani ya siku 10 kama alivyoahidi atakuwa amefungua, lakini kuna sehemu zingine mbili ambazo pia zitakuwa na mifereji mikubwa inayolingana na hii.